Asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Merina Alberto Galusi, natokea Msumbiji.
Unatoka Msumbiji mama.
Ndiyo.
Karibu.
Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kumharibisha shetani.
Ndio.
Mimi bwana wangu aliniacha miaka 4.
Nani mumeo?
Mume wangu ndiyo.
Ndio.
Amekaa baada ya miaka 4 kuisha, mume wangu amerudi baada ya kufuatilia operation Komboa Familia na
Ulifuatilia operation Komboa Familia?
kufuatilia operation Komboa Familia na kumwaga maji ya nyumbani, kuinua mafuta nyumbani.
Ndio. Mume wako amefanyaje?
Mume wangu amerudi na tayari tumefunga ndoa.
Mmefunga tena ndoa?
Ndiyo, na yuko hapa yeye na kakaangu na wifi yangu yuko hapa.
Wote waambie njoni.
Kaka na wifi na mume wangu njoo hapa.
Mume wako yupo pia?
Yupo.
Mwambie baby njoo.
Ani njoo, nakupenda sana mume wangu.
Yes. Njoni hapa, njoni hapa. Yoyote unayetaka arudi atarudi katika maisha yako.
Whoever you want to come back to your life will come to your life.
Hallelujah. Jesus, Jesus. Yesu amenituma nikusaidie.
Jesus has sent me to help you, and no one
Na hakuna mtu atacheza na maisha yako ukinisikiliza.
will play with your life when you listen to me.
Jesus. Hallelujah. Mnayo imani?
Do you have faith?
Mnaamini sasa?
Do you believe now?
Yuko wapi mmeo? Ndio huyu, mmefunga ndoa.
Ndio huyo hapa.
Hallelujah. Hey. Woo. Umeona hayo?
Have you seen them?
Mama hawajaona vizuri, mbusu tena. Yes. Hallelujah. Na wewe pokea.
And you too receive.
Mwingine anasema ningekuwa ni mimi, na wewe pokea.
Say, I wish it was me and you to receive.
Sijui Mungu aliweka nini kitu kati ya mwanaume na mwanamke.
I don't know what God has put between a man and a woman.
Hata akimbusu tu anachanganyikiwa.
Even if he kissed, he's confused.
Kuna kitu Mungu anakijua yeye alichoweka.
But God knows what he has put.
Kuna system aliiweka kwenye kichwa cha mtu.
There is the system that he has put in the mind.
Sema amen.
Say amen.
Yaani kuna watu wako hapa wanasema na mimi siku moja
They hear others are listening. They say, and I one day
nimkuta atakaye nibusu.
to get the one who will kiss me.
Itakuwa kama navyotaka.
It shall be so as you want.
Wewe ni nani yako?
Shemeji yangu.
Huyu ni shemeji yako.
Ndio.
Umefurahi? Yule ni nani yako?
Nimefurahi sana. Shemeji yule kunyada wangu.
Huyu ndio shemeji? Huyu ndio shemeji yako?
Ndio.
Ni wifi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wifi eh?
Ndio.
Haya. Kwa hiyo ni kakako.
Ndio.
Ah, na huyu?
Mume wangu.
Kwa umekuja mume na okay. Mkaamua kuja wote. Kutoka Msumbiji, mmetoka Msumbiji.
Ndio. Ndio.
Umefurahi mama? Sana.
Ndiyo.
Baba umefurahi?
Na nimefurahi sana, ndio maana nimefunga ndoa.
Umefunga ndoa?
Eh.
Ukaamua kufunga upya?
Eh.
Ah. Hamjaleta picha ya ndoa eh? Hamkuleta. Hamkuleta.
Eh.
Tungefurahi kuiona pale. Ayaya. Basi ngoja niwabariki. Mnataka niwaombee nini?
Watoto mapacha watatu.
Mliachana miaka mingapi iliyopita?
Miaka 4.
Miaka 4.
Huyo akiwa mdogo.
Huyu alikuacha ukiwa na huyu ananyonya. Miaka 4 hakuonekana. Baada ya upako amerudi.
Amerudi.
Na watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Mnataka mapacha wangapi?
Watatu wa kike wote.
Ni sawa?
Eh, ndio.
Ulionao ni wa kiume wote? Ha? Ulionao ni wa kiume wote?
Na wa kiume ni
Ulionao ni wote, wote ni wa kiume? Haya, wewe umefurahi?
Nimefurahi sana.
Umefurahi kumwona baba?
Ndiyo.
Haya. Yaani baba aliacha akananyonya lakini aka ni sura yake kabisa. Ha?
Ndio.
Ni kweli eh?
Eh, kweli.
Kweli kabisa.
Kweli.
Yaani ukimwangalia na huyu.
Nyosha mikono juu. Watoto wawili, watatu mapacha. Njoo. Mwakani majira kabla utazaa watoto mapacha watatu wa kike. Haya. Na wewe pokea baraka na kubariki. Na nyie niwaombee. Niwaombee nini?
Nataka mapacha mawili.
Na wewe mapacha mawili.
Si ndio?
Na watoto wangapi?
Sina nani?
Hauna mtoto?
Hana mtoto.
Huyu?
Wote.
Huyu ni mjukuu?
Ndio.
Mjukuu hamna mtoto?
Mtoto naye mmoja tu basi.
Mtoto mmoja tu. Ndio amezaa huyu.
Soma mume wangu huyo sina bado.
Na huyu hujamzalia hata mmoja.
Si ndio.
Haya, mchukue huyo mtoto. Huu ni uonevu wa shetani. Aliyemuoa hajamzalia.
The one who marries when she was outside, she gave birth, but when she get into marriage, she want to reduce the child.
Alipokuwa nje huko alizaa. Ameolewa, anataka kufurahia mtoto, hajazaa.
She did not give birth.
Hiyo ni haki.
Is it the right?
Azae asizae?
Should her give birth or not?
Niko hapa na ufunguo, namfungua na ataenda kuzaa.
I am here. I have the keys. I will deliver her and she will give birth.
Haya, haya. Baba, uko tayari kulea watoto?
Ndio.
Mapacha?
Ndio.
Haya. Eh?
Umeme mwepotea huu tuna.
Na uwe na amani, uwe na amani. Unataka urudi umeme? Unarudi. Na wewe? Na wewe?
Ndio.
Haya. Uwe na amani, nyosha mikono juu. Umepona pressure, umepona kisukari na umepokea nguvu. Mwakani majira kabla haya mke wako atakuzalia watoto mapacha kutoka kwenye kiuno chako. Na wewe umepona. Mwakani majira kabla haya utamzalia mume wako watoto mapacha wawili. Tayari, nenda kwa amani. Mshike mmeo. Mshike mkono tuende naye. Na huyu mtoto mlete. Pokea baraka, pokea ulinzi na achilia baraka. Amen. Haya, nyinyi mbarikiwe. Haleluya.
Kwa Yesu yote yanawezekana.